Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotukusanya hapa atukusanye peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, tukiendelea na darasa yetu ya sira leo ikiwa ni darasa ya sita. Katika darasa iliyopita tulikomea katika masala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa na miujiza aliyotokezea, na pia katika darasa iliyopita tuligusia ni nani ambao walikuwa wakihusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ndugu zake ambao walinyonyeshwa pamoja, na tukataja takriban watu watano katika darsa iliyopita. Leo inshallah katika darsa yetu tutagusia sehemu ya sita, ni nani ambaye alikuja kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnyonyesha. Ahibati fillah, ilikuwa ada ya Waarabu waliokuwa wakiishi Makka, walikuwa wakiwachukua watoto wao wakiwapeleka badia. Kwa nini walikuwa wakiwapeleka badia? Mwanzo mtoto anapozaliwa walikuwa wakitaka mtoto wao awe ni mwenye kujua lugha ya Kiarabu. Ulama wametaja sababu takriban tatu kwa nini waliokuwa wakiishi Makka wakitafuta watu kutoka nje ya Makka wakiwapatia watoto wao waende wakakae badia. Ulama wametaja sababu tatu. Sababu ya kwanza walikuwa wakisema liyansha at-tiflu fil a'rab fayakunu afsahu lisan lilisanihi, wasema kwa sababu mtoto anapokuwa katika badia ulimi wake unakuwa una ufasaha zaidi, ajua lugha ya Kiarabu kwa usafi, tena ili hali yajua kwa undani na kwa ufasaha. Na hii ni jambo ambalo linadhihirika sana, kwa sababu ukiangalia kama leo watoto wetu mji wa Mombasa, utaona kwa sababu ya lugha nyingi tofauti, mtoto ikiwa ni Mwarabu hajui Kiarabu vizuri, ikiwa ni Msomali hajui Kisomali vizuri, ikiwa ni Mgiriama hajui Kigiriama vizuri, kwa sababu lugha ni nyingi. Na utamwona huyu huyu mtoto Kiingereza hajui vizuri, Kiswahili hajui vizuri, Kiarabu hajui vizuri, kwa sababu ya mchanganyiko. Na ikiwa atajua lugha moja vizuri, zingine atakuwa hajui. Sasa Waarabu walikuwa wakipeleka watoto wao badia, mwanzo ni kwamba wapate kuwa na ufasaha katika lugha ya Kiarabu. Sababu ya pili ilikuwa ni kwamba kwa sababu mtoto anapokuwa katika badia anakuwa na afya zaidi. Makka tunavyojua hivi sasa ni mji ambapo watu wengi hukutana katika mji wa Makka, na kwa wale ambao waliopata neema ya kwenda kufanya haji au umra, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie turudi tena, na wale ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu ajalie waende. Hakuna mnasema amin? Amin. Tayib. Makka kwa wale ambao watakao kwenda msimu wa haji au umra, kwa sababu watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, utaona maradhi inakuwa ni nyingi. Utaona kila mmoja akienda haji akienda umra yarudi lihali yokohoa kwa sababu ya virus. Sasa mji wa Makka wakati huo kulikuwa hakuna madawa ambayo ipo sasa, na watu walikuwa wakikusanyika katika mji mtukufu wa Makka. Mtu anatoka Yemen, mtu anatoka Yamama, mtu anatoka Madina, wanakusanyika pale, na mtu ikiwa alikuwa na maradhi kule yualeta Makka. Sasa watoto walikuwa hawapati afya, sasa walikuwa wakiwapeleka kule ili kwa sababu hewa ni safi na mtoto hupata nguvu zaidi katika mwili wake. Sababu ya tatu ni kwa sababu mtoto wanasema liyakuna ajladu lijismi, mtoto awe kuwa mkakamavu, tunavyosema lugha yetu ya leo, awe ngangari. Kwa nini? Kwa sababu Amir Mu'minin Umar Khattab radhiyallahu anhu asema ikhshawshanu wakhshawshanu fa inna ni'mata la tadum, kuweni ni wenye kujifundisha tabu daiman, musiwe ni mwenye kuishi katika raha na neema. Saa zingine mmoja wenu ajifundishe asipande kipandio, apige mguu, ajue kwamba maisha na neema haidumu. Na hii husaidia na humfanya mtoto kuwa na afya katika mwili wake. Na mtoto anapokuwa katika badia, yakuwa ni mwenye kutembea, yakuwa ni mwenye kukimbia, yakuwa ni mwenye kucheza.
Mwili wake unakuwa anaweza kuwa na ustahimilivu na anakuwa na subra zaidi. Kwa hivyo ulama wametaja hii nukta muhimu, ni kwamba wanasema asema Amir Mu'minin, ikhshawshanu wakhshawshabu wakhlawlaqu watama'dadu kaannakum ma'd wa iyyakum wattana'um. Na pia daiman wa abada msiwe ni wenye kutaka kuishi maisha ya raha throughout. Hakuna tabu mtu kuishi kwa neema na raha, lakini ikiwa ni raha every day 24/7 all year round, mtu hajifundishi tabu kidogo, inakuwa ni shida. Hizi ndo sababu ya watu wa Arabu walikuwa wakipeleka watoto wao kwa badia. Sasa Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kumtafutia mtoto wake yule mwanamke ambaye atakayemnyonyesha katika badia, hasatan katika kabila ya Saad ibn Bakr. Akapata mwanamke mmoja ajulikana kama Halimatu Saadia. Na hivi insha Allah tutaanza kuzungumzia kisa ya huu mwanamke ni nani, alikuja vipi Maka, alikuwa na shida gani, alimchukua vipi Mtume, na baada ya kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna khairi gani alipata. Wanawake walikuwa katika baadhi ya wakitaka kwenda Maka, wakitaka kuchukua watoto wa viongozi wa Maka wapate kuwalea, ili huyu mtoto kesho akiwa ni kiongozi atakuwa ni mwenye kusema kwamba yule ni mtoto wangu, mimi ndo nilimnyonyesha. Kando na hayo, walikuwa wakitafuta pesa. Ilikuwa njia ya wao kutafuta pesa, kwa sababu watu walikuwa wakiishi badia, walikuwa wakitegemea mvua, na saa zingine mvua walikuwa wakikosa, kama ilivyokuwa hali ya kisa ya Halimatu Saadia. Ikawa kuna kundi wanawake wanatoka pamoja na waume zao, wakitoka kutoka badia wakielekea Makka. Miongoni mwao ilikuwa ni mwanamke huyu Halimatu binti Abi Dhuaib As-Saadia. Alikuja Makka pamoja na mume wake Al-Harith ibn Abdul Uzza As-Saadia, ambaye ni kazini yake. Mume na mke walikuwa ni jamaa moja, na Al-Harith alikuwa akijulikana kwa jina ya Abi Kabsha. Huyu Abi Kabsha alikuwa ndo mume wa Halimatu Saadia. Halimatu Saadia alipokuja Makka alikuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo kulikuwa na ukame, kulikuwa hakuna mvua, na watu wa baadhi wanategemea mvua. La pili, kwa sababu mtoto wake alikuwa na njaa, alikuwa akitafuta njia ya kumlisha mtoto wake, akipata pesa kutoka wale watu ambao wanaishi Makka, atapata njia yeye kupata mali ili aweze kulea mtoto wake. Jambo la nne ni kwa sababu alikuwa na dhiki. Yeye alikuwa na wanyama wadogo, na hao wanyama walikuwa hawatoi maziwa. Sasa akaja Makka katika hali nzito, na ningependa niwasomee kisa chake kwa Kiarabu huku kwa haraka haraka nikiwafasiria. Fataqul kharajat min baladiha ma'a zawjiha, alitoka kutoka sehemu yao pamoja na mume wake. Wabni laha saghirin turdhi'uhu, pamoja na mtoto wake mdogo alikuwa akimnyonyesha. Fi niswatin min bani Sa'd min Bakr taltamisu ar-rudha'a bi Makkah, pamoja na wanawake wenzake walikuwa wametoka kutoka sehemu yao ya badia wakienda Makka wakitafuta watoto wa kuwanyonyesha na kuwalea. Qalat, akawa ni mwenye kusema Halimatu Saadia, wadhalika fi sanati shahba, ilikuwa ni mwaka wa ukame. Lam tubqi lana shay'an, tulikuwa wanyama wengi wamekufa. Qalat fakharajtu ala atanin, nikatoka mimi na mume wangu na mtoto wangu, ala atanin, punda wa kike. Li qamra ma'ana sharifun, pamoja na ngamia mdogo wa kike ambaye alikuwa hatoi maziwa. Asema wallahi ma tabidhu biqatra, alikuwa hata hatoi tone ya maziwa. Wama nanamu laylana ajma min sabina alladhi ma'ana, tulikuwa twashindwa kulala usiku kwa sababu ya huu mtoto wangu. Min bukaihi min aljuu, kwa sababu mtoto wangu alikuwa kilia kwa njaa, mtoto mdogo. Kwa nini asimnyonyeshe? Asema wama fi thadiyya ma yughnihi, Yale maziwa yanayotoka kutoka kifua changu ilikuwa haimtoshi, ni kidogo, na hayatoka kidogo kwa sababu sina chakula ya kula. Kisha ikiwa hali ni hiyo, wakaenda mpaka Maka. Walipofika Maka, asema katika huyo punda pamoja na huyo ngamia pamoja na mume wangu pamoja na mtoto wangu yualia, usiku ashindwa kulala, nikimpa maziwa haimtoshi, na mimi siwezi kutoa maziwa ya kutosha kwa sababu sina chakula. Katika hali kama hiyo, asema tukafika Maka. Tulipofika Maka, wenzangu wakawa ni wenye kuchagua watoto. Kila anayemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna anayemtaka kumchukua. Asema fama minna imra'atun, hakuna mwanamke kati yetu illa waqad urida alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fataabah. Hakuna mwanamke kuja ambia mchukue huyu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Asema fataabahu, wanakataa, asema hatumtaki. Wa idha qila laha annahu yatim, kisha wanamwambia huyu mtoto hana baba. Wadhalika anna inma kunna narju alma'rufa min abi as-sabi fakunna naqul yatim yatimun wama asa an tasna'a ummuhu wajadduhu. Asema huyu yatim, mamake atatusaidia nini? Mtoto babu yake atatusaidia na nini? Wachana yatim, wacha tutafute watu ambao wana senti. Fakunna nakrahu lidhalika, asema wanawake walikuwa hawataki kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema watoto wengine wakawa ni wenye kuchukuliwa, ikawa hakuna mtoto aliyebakia isipokuwa Mtume Muhammad, na mimi sina mtoto. Asema nikaona uzito, wanawake wote warudi katika badiati Bani Saad, wako na watoto na mimi sina mtoto, na mtoto aliyebakia ni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipo, na pia watu hawataki kumchukua kwa sababu ni yatima. Asema nikamwambia mume wangu, wallahi la adhhabanna idha lalika alyatimi fala akhudhanna. Asema nikamwambia, wallahi mimi nitaenda kumchukua huyu mtoto yatima, mimi siwezi kurudi bila mtoto. Mumewe akamwambia, qala la alayka an taf'ali asa Allahu an yaj'ala lana fihi baraka. Asema hakuna shida, si ni yatima, kamchukue, huenda Mwenyezi Mungu akatufungulia milango ya baraka. Akaenda akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa jioni, asubuhi yake wasafiri. Asema fadhahabtu ilayhi fa akhadhtu, nikaenda nikamchukua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama hamalani ala akhdhihi illa anni lam ajid ghaira, asema hakuna kilichonifanya mimi kumchukua ila ni kwamba nimekosa mtoto, huu ndo aliyebakia. Lakini muujiza ikaanza. Qalat falamma akhadhtu raja'tu bihi ila rahli, nilipomchukua nikaenda pamoja na kundi yangu, tulikuwa tukisafiri pamoja, nikaenda na huyu mtoto. Falamma wada'tu fi hijri aqbala alayha thadiyaya bima sha'a min laban, asema nilipomweka kwa mapaja yangu nikamshika nikambeba, akawa ni mwenye kutaka kunyonya maziwa. Nilipomweka tu maziwa sijui ilitoka wapi. Qala raja'tu bihi ila rahli falamma wada'tuhu fi hijri aqbala alayya thadiyaya bima sha'a min laban fashariba hatta rawiya, asema akanywa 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 mpaka akashiba. Washariba ma'ahu akhuhu hatta rawi, na yule mtoto wangu ambaye sasa ni mandugu kwa sababu wote nimewanyonyesha, na yeye pia akanywa mpaka akashiba. Thumma nama, wakalala wote wawili. Wama kunna nanamu ma'ahu qabla dhalik, na huyu mtoto wangu tulikuwa twashindwa kupata usingizi kwa sababu ya vilio vyake akilia kwa njaa. Waqama zawji ila sharifina tilka, asema akainuka mume wangu akaenda kumwangalia yule ngamia. Fa idha hiya hafilun fahalaba minha wa sharib, asema akifika ona maziwa imejaa, asema akamkamua akanywa. Washaribtu ma'ahu, na mimi pia nikakunywa. Hata ntahina washabi'na, asema mpaka tukashiba sote. Fabitna bi khairi laila, asema usiku huo ulikuwa usiku wa khairi. Sisi tumeshiba, watoto wameshiba, tumepata usingizi, tumelala. Kwa sababu hakuna kitu nzito mtu analala nayo kama njaa.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa. Na najua dua hiyo, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju', naam, fa innahu bi'sa ad-daji'. Ay naam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbi, nakuomba unilinde na njaa, kwa sababu hakuna kitu kibaya mtu aweza kulala nayo kama njaa. Asema usiku huo tukashiba tukapata usingizi. Tayib, fahaliba minha wa sharib, qala tukashiba, fabitna bi khairi layla, tukalala usiku huo. Yaqulu sahibi hina asbahna, asema Halimatu Saadia, ilipofika asubuhi, then mume wangu Al-Harith ibn Abdul Uzza As-Saadia akaanza kunizungumzisha. Ta'lami wallahi ya Halima, kama wajua wewe Halima, laqad akhadhti nasmatan mubaraka, asema huu mtoto ni yatima, lakini huu mtoto ameleta baraka ndani ya nyumba. Qalat faqultu wallahi inni la arju dhalik. Halima akasema na mimi pia natarajia iwe hivyo. Thumma kharajna, asema tukatoka. Warakibna atani, nikampanda yule mpunda wangu yule mdogo wa kike ambaye alikuwa hana nguvu. Wahamaltuhu alayya ma'i, nikambeba Mtume Muhammad juu hiyo kipandio. Asema ghafla yule punda wangu ndo akawa ndo mwenye kwenda haraka kuliko wale wengine wote. Tukafika kabla wenzetu, na mimi nilikuwa mtu wa mwisho tulipokuwa tuingia Makka. Asema wakamuuliza wale wanawake, alaysat hadhi atanuka allati kunta kharajti alaiha? Wakamuuliza, wewe umepata punda mwingine ama huu ni yule yule punda ulienda naye Makka? Akaambia ni yule yule. Fa aqulu lahunna bala wallahi innaha la hiya hiya, fayaqulna wallahi inna laha la sha'n. Akamwambia la hiya hiya, ndo huyu huyu. Akamwambia inna laha sha'nun, huyu punda na huyu mtoto kuna siri, lakini hawajui siri ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Asema thumma qadimna manaziluna min biladi Bani Sa'd, asema tukaenda kila mmoja akafika nyumbani kwake, nikafika kwetu. Asema kulikuwa kuna ukame, hakuna mvua, mbuzi na kondoo hawana kitu cha kula, ikawa ni shida. Fakanat ghanami taruhu alayya hina qadimna bihi ma'ana shiba'an lubbanan, lakini cha kustaajabisha mbuzi na kondoo wakitoka wakirudi wameshiba na pia maziwa imejaa na hakuna mvua, wakawa ni wenye kushangaa. Sasa ikawa wale majirani wanaambia watoto, nyinyi nendeni angalieni huu mbuzi wa Halimatu Saadia pale wanapokula, muende mkapeleke wale pale pale, kwa sababu huyu warudi ili hali ameshiba mbuzi wake na pia wana maziwa, wetu wanarudi wakiwa na njaa, hatujui. Sasa kaambia watoto, fuateni kaangalieni wanapata wapi. Ahibati fillah, ikawa ndo baraka na khairi waliopata. Halima Saadia asema falam yazal Allahu ta'ala yuriyana albarakata wa nata'arrafuha hatta balagha sallallahu alayhi wasallam sanatayn. Asema tukaona miujiza makubwa alipokuwa Mtume Muhammad yuko kwetu, tukiona moja baada ya nyingine na khairi na baraka, hatta balagha sallallahu alayhi wasallam sanatayn, akawa na sisi mpaka alipofika miaka mingapi? Miaka miwili. Fakana yashibbu shababan la yushabbihuhu alghilman, asema na ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka miwili na nguvu na mwili aliokuwa, utafikiri si miaka miwili, yamepita miaka miwili, utasema ni miaka minne. Ahibati fillah, hivi ndio ilivyokuwa hali ya Halimatu Saadia. Alipofika miaka miwili, qalat Halima faqadimna bihi ala ummihi zairina laha, asema tukaenda kumfanyia ziara mamake ambaye ni Aminata binti Wahab. Wa nahnu ahrasu shay'in ala mukthihi fina, asema amefika miaka miwili tumrudisha, lakini asema hatutaki kumrudisha, tunataka tubakie naye.
Lima kunna nara min barakati, kwa ile khairi na baraka tuliona huu mtoto alipoanza kuja kwetu katika maisha yetu. Fakallamna umma, tukamzungumzisha mamake. Wa qultu laha, tukamwambia law tarakti bunayya indi hatta yaghlad fa inni akhsha alayhi wabaa Makkah. Sasa Halimatu Saadia atakakubakia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtoto miaka miwili, wacha baki na mimi mpaka apate nguvu zaidi. Fa inni akhsha alayhi wabaa Makkah, na muhofia maradhi ya Makka yampate, wacha baki na mimi mpaka apate nguvu. Qalat Halima falam nazal biha hatta radattuha ma'ana, asema tulikuwa tukimrudia tukwambia wacha bakie na sisi, wacha bakie na sisi, wacha apate nguvu, mtoto wangu huyu nimemnyonyesha miaka miwili. Asema tukawa tumrudia mpaka akakubali, tukarudi naye. Wahakadha aada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila badiyati Bani Sa'd, na hivi ndo ikawa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabakia mpaka ikawa niko katika badiyati ya Bani Sa'd mpaka alipofika miaka minne. Alipofika miaka minne mambo yakaanza kubadilika, ikatokezea jambo ambalo halikuwa la kawaida. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka minne, Jibril alayhi salam alimjia. Asema Anas ibn Malik katika hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atahu Jibril, Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yal'abu ma'a al-ghilman, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akicheza pamoja na watoto. Akicheza katika hali hiyo, fa akhadhahu fasara'ahu fashaqqa an qalbi, alipompata Mtume sallam akamshika na kumwai na kumfunua kifua chake akawa wazi. Fastakhraja alqalb, akatoa moyo wake. Fastakhraja minhu alaqa, akatoa fundu la nyama kutokana na moyo Mtume sallam. Kisha Jibril akasema, faqala hadha hadhu shaitani mink, hii ndiyo fungu la shaitani. Mmoja wetu hushawishiwa na shaitani, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewalinda mitume wote kutokana na shaitani na wasiwasi wa mashaitani. Asema akatoa, alipompasua na kutoa moyo wake, akatoa fundu la nyama. Akasema Jibril, hadha hadhu shaitani mink, hii ndo fundu ya shaitani. Thumma ghasalahu fi tastin min dhahabin bima'i Zamzam, kisha Mtume sallam moyo wake ikaoshwa na maji iliyoko katika bakuli ya dhahabu na maji ya Zamzam, ikasafishwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma laamah, akawa ni mwenye kumfunga na kumshona. Thumma aadahu fi makani, kisha akamrudisha Mtume sallam sehemu yake. Tupata faida gani hapa? Ni kwamba shetani yuko na sisi toka wadogo, waishawash alaina. Bali imekuja katika hadith Mtume sallam abainisha ubaya wa shetani na uadui wake. Katika hadith sahih asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto anapotoka kutoka tumbo ya mamake, shetani humudhi na kumdungadunga na kumuiza na kumudhi. Fadhalika awwalu bukaa, ndo mtoto yualia. Isi mtoto anapotoka kutoka tumbo ya mamake, tukimbeba akianza kulia tufurahi, sio? Lakini kilio chake ni kwa nini? Asema Mtume sallam, kwa sababu shetani yamuumiza na kumudhi. Sasa shetani uadui na bwanadamu haukuanza sasa, si mpaka awe mkubwa. Shetani yuko na sisi toka kuzaliwa kwetu mpaka kufa kwetu. Ndipo Mwenyezi Mungu ametutahadharisha naye, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sahir, kwa hakika shetani ni adui yenu, kwa hivyo msimfanye rafiki. Fattakhidhuhu aduwa, na wewe ikiwa una akili mfanye adui yako kuwa adui. Innama yad'u hizbahu, kwa hakika huyu shetani huwavuta kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, wawe ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Tayib, ndipo sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya kutokuwa na nyongo. Nyongo ni maana mtu hana hard feelings. Mtu akimtukana alikuwa akiwa na subra naye, akimpiga akiwa na subra naye. Lakini ukija kwa mwanadamu mwenzako ukimtukana, yeye pia atakutukana. Sasa ikiwa mtu atakuja kwangu anitukane akiexpect kwamba nitanyamaza, mi ile fundo ya shetani haikutolewa, sivyo? Lakini lazima tuwe na subra. Alhasil ndiyo fundo ya shetani. Thumma aadahu fi makani, kisha Jibril akaja akamleta mpaka sehemu yake alipokuwa akicheza na watoto. Wajaa alghilmanu yas'auna ila ummihi, wakaja watoto wakikimbia mpaka kwa mamake ambaye ni Halimatu Saadia. Faqalu, wakasema, inna Muhammadan qad qutil, Muhammad ameuliwa. Fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'u al-lawn, wakafika pale wakamuona Mtume sallam rangi yake imebadilika kabisa. Asema Anas bin Malik, waqad kuntu ara athara dhalika al-makhit fi sadri, asema na nikawa naona alama ya Mtume sallam aliposhonwa, nilikuwa naona katika kifua chake sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari, walhikmatu min shaqqi sadrihi wa huwa saghir, kuna hikma gani ya Mtume sallam kufunguliwa na kupasuliwa kifua chake ili hali yeye bado ni mdogo? Asema nazu al-alaqati as-sauda'i allati min hadhi ash-shaytani min kulli bashar, ili atolewe sehemu sheitani ambapo humtawala mwanadamu katika wanadamu wote. Sasa ili Mtume sallam asipate kushindwa na sheitani. Thumma ikhrajuha ba'da khalqiha karamatun rabbaniyah, na Mwenyezi Mungu kuondosha ni kuonesha kwamba Mtume sallam ametukuzwa na amehifadhiwa. Tayib, kuna masala muhimu kwa haraka. Mtume sallam amepasuliwa kifua mara ngapi? Je, ni mara moja? Ulama wanasema la, si mara moja. Wengine wamesema ni mara mbili, wengine wamesema ni mara tatu, wengine wamesema ni mara nne. Wengine wamesema ikiwa miaka miwili, akiwa miaka minne, akiwa miaka 10 na akiwa katika usiku wa Isra wal Mi'raj. As-sahih kwamba ni mbili. Hizi ndo sahih ambayo haina shaka. Alipokuwa miaka 4 na kadhalika alipokuwa usiku wa Isra wal Mi'raj, alipopelekwa Isra mpaka Makka, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, al-Mi'raj alipoenda mbinguni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kupelekwa mbinguni alipasuliwa kifua mara ya pili. Hizi mbili ndo zilizo sahihi. Ayuha al-ahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume, wanasema pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa kifua. Lakini tunavyoeleza ni kwamba ahadith nyingi zimekuja juu ya haya mambo, lakini zile ambazo ziko sawa hazina ikhtilaf ni hizi mbili peke yake, ya miaka 4, kadhalika hii ya miaka 4 tuliyosoma hadithi Anas bin Malik katika Sahih Muslim, na pia katika usiku wa Isra wal Mi'raj kama ilivyokuja katika hadithi zingine ya hadithi ya Abi Dharr na hadithi ya Malik ibn Sa'sa'a radhiyallahu anhuma. Tayib, baada hapo Mtume sallam akapigwa muhuri khatam an-nubuwa. Muhuri huu ni tofauti. Baada ya kuchaguliwa kuwa mtume, Mtume sallam akapigwa muhuri katika bega lake upande wa kushoto kwa chini. Ulama wanasema wakifafanua kulingana na ahadithi zilizokuwa nyingi, sifa zake ni kwamba kaannahu hamamat albayda, kaannahu bayda alhamama, afwan, ni kama yai la dushi. Yai ya dushi ni ndogo, saizi yake inafika, yai ya kawaida inafika mpaka hapa, Yai ya dushi inafika mpaka hapa ndogo. Sijui kama kuna mtu hapa ana madushi nyumbani, angetuletea yai ya dushi katika darsa ijayo inshallah. Tayib, yai ya dushi ni ndogo. Sasa kapigwa mhuri hapa hivi kwa mgongo kwa chini baada ya kuchaguliwa kwa mtume, na ni nyama iliyotoka nje ya mwili. Kuna watu wengine ukiangalia katika mwili wao kuna nyama inamea ya nje. Sasa ilikuwa namna hiyo, iko katika mabega, na Mtume sallam saa zingine alipokuwa akikaa kama mabega yake ikionekana, watoto walikuja wakija wakichezea chezea na kuigusa. Kama ilivyokuja ahadithi nyingi kuzungumzia juu ya hii khatim an-nubuwa, ahadithi ni nyingi. Moja peke yake tutataja kwa sababu ya wakati, hadithi ya Saib ibn Zaid, hadithi ya Saib ibn Yazid afwan, iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. As-Saib ibn Yazid ni sahabi ambaye alikuwa mdogo, alikuwa akiishi Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kwamba ana baraka. Majasho yake ni baraka, nguo yake ni baraka. Bali masahaba ridwanullahi alaihim wakimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitema mate yake walikuwa wakichukua pia, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Asema Saib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala dhahabat bi khalati ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema mamangu mdogo alinichukua mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna ibna ukhti waja, asema mtoto wa dadangu kila saa ni mgonjwa, help me, msomee, tilie dua. Asema Saib ibn Yazid, akanichukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, famasaha rasi, akanipapasa na kunipanguza uso, wadaa li bilbaraka, akaniombea dua, Mwenyezi Mungu anibariki. Thumma tawadha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, akaitisha maji, akatawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maji yale yakakusanywa. Asema Saib ibn Yazid, fasharibtu min wudhuihi, nikakunywa kutoka wudhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumtu khalfa dhahrihi, kisha nikasimama, ilikuwa niko nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanadhartu ila khatimi nubuwa baina katifai, nikaona ile muhuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuchaguliwa kwa Mtume iliyoko baina ya mabega yake. Asema hivyo. Katika hadithi ya Jabir ibn Samura asema na yeye katika Sahihi Muslim, raaitu khatiman fi dhahri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kaannahu baydatu hamam, asema nimeona ile mhuri au khatim ni kama mhuri uliopigwa nyuma Mtume. Tumesema ni kama nyama inayotoka kwa mwili. Asema kaannahu baydatu hamam, ni kama yai ya dushi, yai ya dushi. Tayib, hii ndo alama miongoni mwa alama Mtume sallam iliyotajwa katika vitabu wa watu waliotangulia, vitabu waliopewa Banu Israil. Na Salman al-Farisi radhiallahu anhu katika muujiza aliyoambiwa, ukimuona Mtume Muhammad utajua sifa zake, hali sadaka, utajua sifa zake, ana alama hapa kwa mgongo. Sasa Salman al-Farisi inshallah tutakuja tutazungumzia kisa yake hapo mbele. Alipokuja Madina alimfanyia test Mtume sallam, alimletea sadaka, Mtume hakuchukua. Alimpatia hadia zawadi, Mtume akachukua. Akawa ni mwenye kutaka kuangalia nyuma, Mtume sallam akajua kwamba yataka kuangalia hivyo, fakashafa, Mtume akawa ni mwenye kuonesha bega lake ili yaone. Kwa hivyo hii ni alama ya Mtume sallam iliyotajwa katika vitabu vilivyotangulia. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudishwa kwa mamake. Alirudishwa vipi? Baada ya Mtume sallam kufika miaka 4 na hili jambo likatokezea, ikaleta shida, kwa sababu familia Halimatu Saadia wakawa ni wenye kuwa na wasiwasi. Lakini kabla hapo Halimatu Saadia alikuwa akiishi na familia yake katika badiyati Bani Saad na mumewe Al-Harith ibn Abdul Uzza As-Saadia, na wao walikuwa hawataki kumrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alipofika miaka miwili kama tulivyoeleza, walipomwendea mamake wao wakatafuta sababu mtoto abakie na wao. So mamake aliridhia, wakabakia. Lakini ilipofika baada ya miaka miwili na ziada, baada ya Mtume sallam kupasuliwa na wakaona ile alama ya mtu ameshonwa, wakaona ni shida. Sasa Halimatu Saadia akawa ni mwenye kuogopa. Alipokaribia Mtume sallam takriban miaka 5, asema Halimatu Saadia, qala li abuhu ay zawjuha al-Harith, akaniambia baba yake ambaye ni nani? Ni Al-Harith, ambaye ndo sababu ya Halima kupata maziwa baada ya kupata mtoto. Asema mume wangu akasema, ya Halima, ewe Halima, laqad khashitu, kwa hakika nimeogopa, an yakuna hadha alghulam qad usiba, naogopa huyu mtoto asije akawa ametiwa na majini, mashaitani, pepo mbaya, yeye kupasuliwa, tulipomwendea mtoto amebadilika, haiwezekani. Huu mtoto kubakia na sisi ni maslaha, tumeona khairi nyingi na baraka nyingi, lakini asema hatuwezi kubakia naye tena. Faalhiqihi biahlihi qabla an yadhhara dhalika bihi, kabla mambo hayajaanza kuharibika, kabla mambo hayajaanza kuzorota, mrudishe kwa watu wake kabla haijadhihirika kwamba yuko na shida. Qalat Halima akasema, fahtamalnahu, tukambeba. Faqadimna bihi ala ummi, asema tukafika mpaka kwa mamake. Faqalat Aminat li Halima, Aminat binti Wahab alipomwona Halima amerudi kutoka Maka, kutoka Taif, kutoka Badiyati Bani Saad na Mtume sallam, na wajua wakati huo kulikuwa hakuna simu, hakuna lolote. Ghafla yamwona kwamba amekuja, akamuuliza ma aqdamaki bihi, nini ilichofanya uje naye? Waqad kunti harisatan alayhi wa ala mukthihi indak, na wewe ulikuwa unataka huyu mtoto abakie na wewe, na ulikuwa hutaki atoke chini ya mikono yako. Faqalat Halima, Halima akaanza kuzungumza kivingine, innahu qad balagha Allahu bibni wa qadaytu alladhi alayya, asema mtoto amepata nguvu, na nilisema mtoto abaki na mpaka apate nguvu, na mtoto ashapata nguvu. Watakhawaftu alahdath alayhi, na maadamu ashapata nguvu hakuna sababu yeye kuendelea kukaa na mimi, na mimi naogopa asije akampata mabaya au ashar shari yamfikie. Faaddaituhu ilayka kama tuhibbin, nimekuletea mtoto wako kama unavyopenda awe. Faqalat Amina, Amina akahisi kwamba mambo hayako sawa, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadha sha'nuk, hilo silo sawa. Faasdiqini khabaraki, niambie kwa nini hasa umemrudisha mtoto wangu, na najua vile ulivyokuwa unataka ubakie naye asitoke chini yako. Halima akamwambia ukweli. Qalat Halima falam tada'ni hatta akhbartuha, hakuniacha mamake Mtume sallam mpaka ikabidi nimwambie imefanyika hivi, mtoto wako amepasuliwa kifua, wamekuja watu, ameshonwa, alama ni hii. Sasa Amina mamake Mtume sallam akasema, afatakhawafti alayhi shaitan, umehofia mtoto wangu kwamba ataweza kuingiwa na mashaitani na pepo mbaya? Qalat Halima na'am. Halima akamwambia na'am. Halima akamwambia na'am. Faqalat Amina, mamake Mtume sasa akamwambia kalla, haitakuwa hivyo. Wallahi ma lishaitani alayhi min sabil wa inna libni la sha'nan da'ihi anki, wallahi mtoto wangu shetani hawezi kumkaribia, Nilipombeba katika tumbo na nilipokuwa na mimba yake na nilipomzaa, niliona mambo ya ajabu, sidhani kama sheitani atamkaribia. Wa inna libni la sha'nan da'ihi anki, na mtoto wangu huyu utakuja kupata mambo, utasikia kwamba yeye ni mtu fulani, mtu muhimu, sijui ni nini, lakini utakuja kugundua. Basi Halimatu Saadia akaenda, mamake akamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akabakia na mamake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na mamake kwa muda mwaka mmoja. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na mamake wakafunga safari kwenda Madina. Na walipotaka kwenda Madina, kwa nini? Nani aweza kubahatisha? Sikubahatisha. Nani katika darsa ya kwanza tulitaja? No, sorry, darsa ya tatu tulizungumzia. Kuna kitu gani ilimpata Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tulipokuwa katika darasa ya tatu tulimzungumzia babake, nini ilimpata? Naam Sheikh. Naam Sheikh Abdurrahman. Sijasikia kitu. Naam. Wajomba zake Mtume wako Madina. Umekaribia. Aiwa, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa Madina. Mkumbuka katika darsa zilizopita tulimzungumzia babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa wapi? Alikufia Madina. Na kwa nini alikufia Madina? Kwa sababu walikuwa wakifanya biashara, tulivyosema, tukasoma liilafi Quraish, tukasema rihlat ash-shitai was-saif, msimu wa baridi na msimu wa joto walikuwa wakisafiri, mara wanaenda Yaman, mara wanaenda Sham. Nafikiri mwakumbuka. Ikawa sasa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib alipomwoa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam Amina, akabakia wapi? Makka. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda mpaka Sham. Waliporudi wakapitia Madina kuja Makka. Na Madina babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, mamake ni mtu wa Madina. Mkumbuka tulipomzungumzia babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, mamake ni watu wa Madina. Sasa Abdullah ibn Abdul Muttalib babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja pale, uncle zake ambao ni jamaa zake upande wa babake, ambao ni upande wa mamake pia kadhalika, mamake Abdul Muttalib, wakaona kwamba we kijana wetu ni mgonjwa, sisi wajomba zako bakia. Sasa wale waliokuja naye kutoka Sham wakaendelea msafara, akamwambia nisiwacheleweshe, nendeni. Kisha Mtume sallam, babake Mtume, babu yake Mtume sallam Abdul Muttalib ambaye alikuwa kiongozi, kijana wake mkubwa Al-Harith akamtuma akamwambia, nenda Madina kamwangalie ndugu yako na umrulete, kwa sababu Abdul Muttalib alikuwa akimpenda sana Abdullah. So katika hali kama hiyo, alipofika pale akaambia kwamba tayari ndugu yako ashakufa na tushamzika, wakamuonesha kaburi yake. So Mtume sallam babake alikufa Madina na alikuwa hajamuona babake kwa sababu alikufa kabla Mtume sallam kuzaliwa. Sasa Amina binti Wahab akataka kwenda kufanya ziara kaburi ya babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. So akafunga safari yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Baraka al-Habashia ambaye ni Ummi Ayman. Ummi Ayman tulisema ni alikuwa ni mtumwa, she was a slave girl, al-Habashia kutoka Habash. Na inasemekana pia, haijasihi lakini inasemekana pia Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa nao.
Lakini wengi bila shaka ni Mtume sallam, mamake na huyu mfanyakazi wao Ummu Ayman. So wakafunga msafara wakaenda mpaka Madina. Na Abdul Muttalib alikuwa akimpenda sana Mtume sallam, mjukuu wake, kwa sababu ni mtoto wa favorite son wake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuko pamoja na mamake. Walipofika Madina wakafanya ziara, wakaona familia ya wajomba zake Abdul Muttalib pamoja na kaburi ya Abdullah ambaye ni babake Mtume sallam. Sasa wakawa wako katika msafara wa kurudi Makka. Kabla hawajafika Makka, kuna sehemu inajulikana kama Al-Abwa. Al-Abwa. Alipofika hapo Mtume sallam na mamake na Baraka Al-Habashia, akafa mamake Mtume sallam. So mamake Mtume sallam hakufia Makka, babake hakufia Makka, kadhalika Mtume sallam hakufia Makka, japokuwa wote watatu wamezaliwa Makka. Abdul Muttalib, Abdullah amezaliwa Makka ibn Abdul Muttalib, Amina binti Wahab amezaliwa Makka, Mtume sallam amezaliwa Makka. Ikawa ni shida. Hali kama hiyo ikawa Mtume sallam miaka 6 hana mama hana baba. Asema walamma balagha 6 sinin tuwfiyat walidatuhu Amina binti Wahb bil Abwa. Alipofika umri wa miaka 6 mamake naye akafa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali gani? Wa hiya raji'atun bihi ila Makkah ba'da ziyaratin, anarudi akielekea Makkah baada ziyaratin qamat biha ma'ahu sallallahu alayhi wasallam ila akhwali jaddihi Abdul Muttalib bil Madinati al Munawwara. Mtume sallam alienda Madina pamoja na mamake akiwa miaka 6, na pale alikuwa kajuane na familia yake ambao Abdul Muttalib tulisema mamake ni mtu wa Madina. So akaenda akawa introduce kwa familia yao, akamwambia huu ni mjukuu wenu kwa sababu ni mjukuu wa Abdul Muttalib, kwa hivyo na nyinyi pia ni wajomba zake. Ndio maana Mtume sallam alipofanya hijra, alipoenda Madina, wajomba zake walisimama naye sana wakisema kwamba huyu ni kijana wetu. Kisha walipofika Abwa, mamake akafa. Nani alirudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Abwa mpaka Makka? Ni mwanamke wa Kiafrika ambaye alikuwa ni mtumwa wa babake. Mwanamke huyu Baraka ambaye ni Ummu Ayman radhiyallahu anha alimbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana babu yake pia alikuwa naye mpaka Makka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ziara kaburi ya mamake kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim katika kitabu al-Janaiz, bab istidhani an-nabii sallallahu alaihi wasallam rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabri ummi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa kuwa mtume alipofika umri wa miaka 40. Kwa hivyo watu wote waliokufa kabla hajakuwa mtume walikufa kabla mtume hajawapelekea ujumbe wa Kiislamu, sivyo mandivyo? Kwa hivyo walikufa katika ushirikina. Je, wataingizwa motoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuingizi mtu motoni ila baada ya kumfikishia hoja. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu, mpaka hoja ikimfikia mtu ndipo Mwenyezi Mungu atajalia kwamba huyu ni kuhukumiwa kwenda motoni. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu asema hatuingizi watu motoni mpaka hatuingizi watu katika adhabu mpaka tutumilize mitume. Sasa unfortunately mamake Mtume sallam, babake Mtume sallam, wengi katika familia Mtume sallam, ammi zake walikufa kabla mtume hajachaguliwa kwa mtume. Na katika darasa iliyopita tulisema katika Abdul Muttalib alizaa watoto 10 wa kiume, mmoja wao akiwa ni Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. 6 wakafa katika kabla Mtume hajachaguliwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. 4 wakawa walimuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hao 4, wawili walikuwa Waislamu, wawili wakabakia kuwa kafiri, wakakufa katika ukafiri, wawili wakakufa katika Uislamu. Hao waliokufa katika Uislamu ni Hamza ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas, na wawili katika ukafiri ni Abu Lahab, Abdul Uzza, Abu Lahab, kadhalika Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Ali ibn Abi Talib. Sasa hawa tayari hukumu yao yajulikana. Je, hao wa sita pamoja na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujumbe ulikuwa haujawafikia. Je, wataingizwa motoni? Katika hikma tunaojua ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuingizi mtu motoni mpaka asimamishe hoja. Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni al-hakamul adl. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ruhusa kwenda kufanya ziara kaburi ya mamake. Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, ilivyokuja katika Sahihi Muslim, qala adhan, tafadhali. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake kufa, miaka ikaenda. Mtume sallallahu mamake akifa miaka 6. Baada almost miaka 40 au 50, Mtume sallallahu siku moja akawa yuwapita katika msafara, ikawa amepita hiyo sehemu inayojulikana kama Al-Abwa. Asema Buraida ibn Husayb, qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fanazala bina wa nahnu ma'ahu qaribu min 1000 rakib. Asema tulipofika hiyo sehemu, Mtume sallallahu alayhi akatuambia tungojeni hapa, akatuambia tusubirini, na sisi tulikuwa takriban watu 1000. Fasalla rak'atayn, Mtume akaswali raka mbili. Thumma aqbala alaina biwajhi wa ainahu tadrifan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutuangalia na machozi yamtoka. Katika riwaya nyingine machozi yalikuwa hayamtoki, alikuwa akilia kwa uchungu, kama ilivyokuja katika riwaya Sahihi Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi fabaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya ya kwanza walikuwa zaidi ya watu 1000 takriban, na Mtume akakaa pale akaswali raka mbili. Asema alipozuru kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaburi ya mamake, fabaka, akalia. Wabka man haula, na watu hawakumwona Mtume, si kawaida yake kulia hivyo, mpaka masahaba waliomzunguka wakaanza kulia pamoja, kwa sababu hawakuweza kustahimilia kumwona Mtume yualia namna hiyo, na hawajui kwa nini Mtume yualia. Walipoona hali uzito namna hiyo, waabka man haulahu, na wale wote waliokuwa wamemzunguka nao wakaanza kulia kwa kilio cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akawa ni mwenye kuwaeleza baada ya Umar kuuliza swali. Faqama ilayhi Umar, katika riwaya ya Musnad Imam Ahmad, faqama ilayhi Umar ibn Khattab fafaddahu bil abi wal um waqala ya Rasul Allah ma lak. Ikawa Umar na mwana Mtume yualia, akashindwa kujizuia, akawa yualia, akamwambia ya Rasul Allah, nijitolee mimi, niko tayari nife kwa ajili yako, niko tayari nimpoteze mamangu na babangu kwa ajili yako. Ma lak ya Rasul Allah, una nini ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama ilivyokuja katika riwaya fi Sahih Muslim, istadhantu rabbi. Hapa ni Abwa, mahali ambapo mamangu amezikwa. Istadhantu rabbi, nimemwomba idhni na kumwomba ruhusa Mola wangu, an astaghfir li ummi, nimwombee dua mamangu, Na nimwombee msamaha. Falam ya'dhan li, Mwenyezi Mungu hakunipa ruhusa. Wasta'dhantuhu an azura qabraha, nikamwambia ya Rab, basi nakuomba nipe ruhusa niizuru kaburi ya mamangu. Faadhina li rabbi, Mola wangu akanipa ruhusa. Sasa Mtume sallam yukuja kwa kaburi, aona kaburi ya mamake, ataka kumwombea. Mwenyezi Mungu amwambia huna ruhusa, kwa sababu dua ya Mtume yapita, na mamake hakufa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ulikuwa hujamfikia, na hukumu yake itajulikana siku ya Kiyama. Ikaleta taabu. Ikawa Mtume sallam yainuka, akikaa, akilia, watu hawajui wana nini. Kisha Mtume sallam akaeleza, hiyo ndo hali yangu. Hii ni faida kwa muumini yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha na neema ya Uislamu, ya kwamba leo utakufa katika Uislamu khairi utapata. Waislamu wanaposema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat, na wewe uko ndani. Lakini mtu akikufa katika ukafiri amekosa khairi hiyo. Mtu akikufa katika njia si kwa Uislamu amekosa khairi hiyo. Kadhalika mtu anapokufa katika Uislamu, hata kama alikuwa akifanya makosa, akizini, akiua, hatukatazwi kumwombea dua. Lakini mtu awe ni mzuri, yatoa sadaka, yasaidia maskini, ni mzuri kwa jirani, lakini hakufa kwa Uislamu, hatuwezi kumwombea, hatuna ruhusa. Ikiwa leo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi wazazi wetu ni Waislamu na wamekufa katika Uislamu, kwa wale ambao wamekufa, basi muombee mzazi wako, kwa sababu leo una fursa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hii fursa. Ahibati fillah, hii katika riwaya nyingine asema alipokuja Amir al-Mu'minin Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, qala ma ya Rasul Allah malak, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, una nini? Mbona walia namna hii? Akasema inni sa'altu rabbi fil istighfar li ummi, nimemwomba ruhusa Mola wangu, nikamwambia ya Rabb, nipe ruhusa nimwombee mamangu. Falam ya'dhan li, Mwenyezi Mungu hakunipa ruhusa. Fadama'at ainai, nikatoka na machozi. Rahmatan laha minan nar, namuonea huruma mamangu asije akaingia motoni, asije akafufuliwa siku ya Kiyama na akapewa mtihani akaangaliwa, kwa sababu ulama wanasema ashabul fatra, watu ambao walikufa kabla mtume kuchaguliwa mtume, hawa watu watafanywa mtihani siku ya Kiyama. Na ulama wamekhtalifiana watafanywa mtihani namna gani. Katika moja katika riwaya zilizokuja wa athar asema yule mja ambaye alikufa Uislamu haujamfikia na akakufa katika hali hiyo, atafufuliwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia moto wa Jahannam uko pale, ingia ndani ya moto wa Jahannam. Wengine watakataa, wengine bila kufikiria wataingia, lakini wakiingia moto wa Jahannam haitakuwa moto wa Jahannam, ni macho yao peke yao. Wale ambao watakakataa kuingia wataambiwa, na nyinyi Uislamu ungewafikia duniani hamungekubali. Madamu moto uko hapa na mmekataa kufuata maamrisho yangu, kumaanisha lau duniani mungekuwepo na nyinyi pia hamngeingia katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Al-Hakam Al-Adl. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwatulia dua wazazi wetu katika uhai na pia baada ya kufa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.